Leo nimeingia maktaba ya WarmUp natafuta madini ya ndani ya 18. Nimekutana na huzuni, maandishi marefu sana na sijui aliyeandika andiko hili nani. Wacha nisome kwa nguvu. Nyinyi mna matatizo sana, sema ya kwenu yapo ndani kabisa, na iwapo mtashindwa kufanya kazi wakati huu itawasumbua sana, sio siri wala sio kwa ubaya. Tunapenda kuwaona mkifanya vizuri. Wakati wanapoteza pale Tanga, simlisema mkiwatetea kuwa wameenda kumaliza pre-season, kiko wapi? Nyie ni wale wale, wale wa jana ni nyie, wale wa leo ni nyie, hata wa kesho pia ni nyie. Ni kama mwanafunzi aliyesoma usiku kucha na bado akazungusha sifuri kwenye mtihani wa asubuhi. Mlizoea kusaidiwa homework na dada wa kazi, sasa ameolewa, sijui mtafanyaje. Siwaoni mkitoboa kweli. Kuanzia kwenye miundombinu, nyinyi mko peke yenu kwenye eneo hili, kwenye pesa hamguswi. Sio siri, hata mimi niliumizwa sana na matokeo yenu tena mkipasuka nyumbani. What a shame, ni aibu kubwa kwa ligi namba 5 Afrika kwa ubora. Sio kama tunaubeza ubora wa wapinzani wenu, lakini kama mliweza kufunga magoli mawili ndani ya dakika 10, mlikuwa wapi? Nasikia kwenye dressing room huko mnapobadilishia hakuna maelewano mazuri. Nasikia tu ila sina uhakika, ingawa Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo li njiani kuja, na ujio wake waweza kuja wakati mmechelewa. Too late. Azam FC, mwanzo wako ulikuwa mzuri sana, tena sana, lakini mwenendo wako ndio unaonekana hauna afya kwa maisha yako. Na ukumbuka sana msimu ule mnafanya vizuri mkiwa na rekodi ya kutopoteza mchezo. Nilijua ulikuwa mwanzo mzuri na dalili njema kwenu. Kwa namna wawili wa Kariakoo walivyoimarika kwa sasa na mkwanja walionao, ingawa mkiamua mnaweza kuwafikia na huenda hata mnazo zaidi ya wao, ila kuna tofauti kubwa sana mnao. Hadi ukiniuliza shida ya wapwa zangu hawa ni ipi, naweza kushindwa kutoa majibu ya kueleweka. Naumia na hii timu sasa. Mna kila aina ya kitu kizuri, wachezaji, pesa, miundombinu, lakini hufikia tu wakati hamuwahitaji. Nikihesabu namba ya wachezaji ambao mmeachana nao na kuzipa mafanikio timu nyingine, nacheka na kuwaonea huruma, kuona kuwa hamjui matumizi ya vitu vizuri. Nyinyi mlikuwa na Aishi Manula, Kapombe Shomari, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni na John Bocco ambao walikuwa mhimili mkubwa na mafanikio ya Simba kutoa ndoo 4 za ubingwa mtawalia. Mungu awape nini? Kila nikitazama Yanga Afrika na uimara wake katika eneo la kati chini ya Mudathir Yahya Abbas na Salum Abubakar Sure Boy, najiuliza hamkuwa mnawaona walivyo bora. Anyway, msije mkasema nimetumwa. La hasha, ni mimi na akili yangu tu na mawazo yangu na vile nimetazama klabu hii ambayo Idi Banza aliwapa ubingwa wa msimu huu. Sasa hivi ni kama hawajui. Bado nipo maktaba hapa, kuna taarifa za muhimu sana ambazo bado ninazitafuta. Kuna jambo kubwa sana hapa linakuja. Wacha niwape muda wa kuwatafakari Azam, mkimaliza tuwashauri. Ila kwa mfano wewe ungekuwa tajiri pale ungefanya nini? Esther Chilato, nasubiri majibu hapa ndani ya maktaba ya WarmUp, nikiendelea kutafuta madini ya ndani ya 18. Kabla ya kutoka, napokea maoni yenu.